League, katika ligi ya mabingwa of course, dola milioni 4 ni pesa ambayo imewekwa pale. Umeona, ni pesa ambayo imewekwa pale kwamba bingwa yoyote atakayepatikana kwenye hiyo michuano basi atapata hiyo pesa. Yanga wamepangwa kwenye kundi gumu kweli kweli. Yanga wana bingwa mara 5 wa CAF Champions League. Of course hawa ni TP Mazembe wako pale. Yanga wamepangwa na Al Hilal Omdurman, timu ambayo tumekuwa tunaiona mara kwa mara inashiriki hii michuano, inafika quarter final, imefika semi final, imechukua ubingwa huu mara moja. And of course Yanga wana timu inaitwa MC Alger. Hawa MC Alger ni bingwa mtetezi wa ligi ya Algeria. Yani hawa MC Alger msimu uliopita walikuwa wanakanda Belouizdad, wanakanda USM Alger, sijui wanakanda kina Constantine, yani wanakanda yeyote anayekuja mbeleni mpaka wakatoa ubingwa. Hawa MC Alger ndo wako na akina Mohamed Zoglana, kiungo wa zamani wa ASEC Mimosas, sasa anacheza pale kwenye midfield. Wamewekeza kweli kweli. Honestly, ukitazama lile kundi la Yanga, yani kusema ukweli, uhalisia, ni kama timu zote zinashabiana, yani hazijaachana sana. Yani ukitazama zile kundi zote, I mean zile timu zote nne, huwezi kusema hii imempita mwenzake sana. Yani ni kama timu zote zipo kwenye daraja moja. So TP Mazembe kwa sasa anachokifanya wote tuliona semi final msimu uliopita kwenye kombe la CAF Champions League. Ni bingwa mara nyingi kwenye Champions League kwenye lile kundi. Amechukua huo ubingwa kuliko timu zote ambazo ziko pale. Lakini pia ukitazama timu nyingine ni hao MC Alger, si ndio? Wao achievement yao ni semi final. Ya, ni semi final, wamewahi kufika mara moja, lakini ni mabingwa mara 8 pia wa ligi ya Algeria. You see, ni timu ambayo sasa hivi inapambana kurudisha heshima yake. Of course, mabingwa kama nilivyozungumza wako sawa. Kwa hiyo si timu ambayo unaweza ukaichukulia poa. Of course, mechi ikiwa away kwa maana ya Uarabuni always inakuwaga ni mechi nyingine tofauti. Tuliona jinsi ambavyo Yanga anakwenda kucheza na Belouizdad away, mechi ilikuwa ni Yanga amefungwa magoli 3. So huwezi kukaa chini ukasema kwamba mechi ya Yanga na MC Alger itakuwa ni mechi ya kitoto. Never ever ever. Na wao MC Alger watakuwa wanatazama lile kundi wanasema okay, tuna nafasi ya kuqualify hapa. Kwa hiyo MC Alger sio timu ya kuchukulia poa hata kidogo. And then unaizungumzia Al Hilal Omdurman. Hii ni timu ambayo msimu uliopita ilikuwa kundi moja na Petro de Luanda, ilikuwa kundi moja na Esperance de Tunis, lakini pia ilikuwa kundi moja na Etoile du Sahel. Ukitazama Etoile du Sahel, ukitazama Esperance de Tunis, hao ni majiant kwenye soka la Tunisia. Esperance de Tunis aliqualify na akaenda kufika finali akapoteza mbele ya Al Ahly Cairo. Unaweza ukatazama. Ukitazama Petro de Luanda alikwenda kutolewa quarter final na TP Mazembe. Si timu ya kuchukulia poa kutoka Angola. Kwa hiyo waliobaki ni Etoile du Sahel, ni Al Hilal Omdurman. Na hizi timu zote mbili kila mtu alikuwa anashinda kwake. Yaani kila mtu anashinda kwake. Huyu akishinda kwake akienda away huko anakando. Akienda away anakando. Ni Petro de Luanda I think ndio timu ambayo haikupoteza kwenye ile round. You see? Kwa hiyo Al Hilal Omdurman investment walioifanya, experience waliokuwa nayo ya hii michuano usiwachukulie poa hata kidogo. And then kuna majanti wenyewe kwa maana ya Yanga. Yanga of course ni timu ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana. Quality ya kina Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, tunazungumzia wachezaji akina Chota Chama, the likes of Prince Mpumelelo Dube. Hao wote watakuwa wanataka kushow up kwamba ni kitu gani ambacho wako nacho, kwa sababu last season walideserve kwenda semi final, lakini refa hakuwa upande wao. That's why walitolewa na Mamelodi Sundowns. Lakini right kama goli la Stephane Aziz Ki lingekubaliwa, and then kuna chansi mbili ambazo Clement Mzize alipata zikiwa zimekuwa created na Stephane Aziz Ki, and then tunazungumza Yanga wangeweza kuqualify. Kwa hiyo ukitazama timu zote nne, kwangu mimi naziona ni kama timu ambazo ziko level moja kwa sasa. Achana na historia ya kushinda, lakini kwa sasa, yani currently, naziona ni timu ambazo zote ziko level moja. Kwa kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika kwanza Ni kushinda mechi tatu za nyumbani. Yaani hapa hakuna chochote, ni kushinda mechi tatu za nyumbani. Aje Al Hilal Omdurman, inabidi akae Tanzania. Ukitoka pale inabidi waje MC Alger Mwarabu, inabidi akae hapa kwa Mkapa. Wakitoka hapo TP Mazembe inabidi wakae kwa Mkapa. And then calculation hapo inayohitajika ni either Omdurman away au TP Mazembe away kupata sare. So kimsingi MC Alger, I don't know, kwa sababu Arabuni ni pagumu. Okay, mtu ataniambia Yanga walishinda away dhidi ya USM Alger kwenye mechi ya fainali, lakini possibly mechi ya hatua ya makundi kama hivi, kiukweli Uarabuni ni sehemu ambayo timu nyingi sana hazitamani kwenda. Kwa hiyo hesabu za Yanga zinatakiwa kuvuna ziwe ni kuvuna pointi 9 za nyumbani, yani dhidi ya opponents wote ambao watakuja kwa Mkapa, and then pointi moja ni aidha itafutwe kwa Mazembe au itafutwe kwa Omdurman. Unakuwa umefikisha pointi 10. Ukifikisha pointi 10 basi wewe tayari umesogea, upo quarter final. Of course kwangu mimi nikitazama kwa sasa Yanga hawana tena hofu na michuano ya kimataifa kwa sababu tumeshuhudia msimu juzi wamekwenda mpaka hatua ya fainali. Yes, walipoteza nyumbani. Tunasema lack of discipline. Yanga walishindwa ku manage vizuri ule mchezo, yani waliingiliwa off kwamba tusiposhinda nyumbani basi Uarabuni hatuwezi kushinda. Kwa hiyo wakakosa discipline, dakika za lala salama wakafunguka, walikuwa shapeless, pure counter attacking football kutoka kwa USM Alger. Yanga wakafungwa goli 2-1. Wamekwenda away, wametuliza kichwa kwa sababu walijua tayari tumepoteza kombe. Mwisho wa siku wakajikuta wanafanyaje? Wanashinda. Kwa hiyo kama game ambayo Yanga wangecheza vizuri nyumbani, basi tunazungumza wangekuwa ni mabingwa. Kwa hiyo tayari wana hiyo experience. Msimu uliopita quarter final, kombe la shiriki, I mean Champions League, tumeona performance yao. Kwa sasa hivi hawaogopi tena mechi za kimataifa, wanaweza kupambana na kutoa performance ambayo ni bora zaidi na wakapata matokeo. Prediction yangu nadhani kwenye kundi la Simba, Simba na Sfaxien watapita. Namtazama Sfaxien kama timu ambayo itaongoza kundi, lakini Simba watamaliza nafasi ya pili. And then kundi la Yanga, well. Naona Yanga na MC Alger wakiqualify. Walai, MC Alger. MC Alger wana timu nzuri sana.